Bana, mimi ni producer G Fire Fire kutoka Mafire Fire Records. Watu watazidi kunielewa tu. Na kazi yangu mpya bana, nafikiri haitaisha siku nyingi. Ndani yuko Brother Stopa Yokoi, yuko Chindo Mani, niko mimi mwenyewe, au sio bana? Yuko mdogo wangu anamuita Franco Fighter ambao namlea pale Mafire Fire Record. Kazi inakuja, tuwasiliane bana, tuje tufanye kazi nzuri, au sio? Na pia kuna kazi na Juma Nature, akiwepo Dolo, akiwepo KR pia iko pale studio. Nafikiri tutaiachia mwaka. Yaani kazi ziko nyingi.
Kitu gani ambacho Brother Stopa amekufanyia ambacho hutaka usahau, yani nini? Yani hicho kitu yani hutaka ukisahau?
Kitu ambacho Brother Stopa amenifanyia sio kitu, yani viko vingi. Umeshaona? Brother Stopa cha kwanza ameniheshimisha kwenye game mimi. Mimi nimewahi kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival ambapo sikutegemea wala sikuwahi kudhani kwamba ingekuwa kirahisi kihivyo. Umeona? Brother Stopa amenipandisha kwenye show ya Clouds inaitwa nini? Fiesta.
Fiesta.
Umeona? Yani hivyo ni vitu vikubwa ambavyo siwezi kuvisahau. Brother Stopa ni msanii ambaye amewaleta Juma Nature Mafire Fire Record, Juma Nature, yani lile kundi lote la TMK, tuna kazi nao sema hatujaiachia. Umeona? Yani amewaleta wasanii wengi sana studio. Brother Stopa ni mtu ambaye alikubali kupokea matusi, masimango kwamba unafanyaje kazi na udogo udogo bado. Umeshanielewa? Lakini end of the day alikubali akapokea na alionyesha message watu walikuwa wanamtukana. Kwa hiyo kwa vitu hivyo vinanifanya mimi niendelee kumuona kwamba ni mtu mmoja wa tofauti sana. Kuna watu ambao niliwahi kufanya nao kazi wakikutana na vikwazo kama hivyo huwa wanaishia njiani, unashangaa mtu ana kuescape. Lakini mwisho wa siku Brother Stopa hajawahi kwenda against na mimi hata siku moja. Yani tumekuwa tukisimama, nikiwa na tatizo la nyumbani mimi na familia yangu nampigia, ananishauri, anaongea na Maza, anaongea na mke wangu, mambo yanaenda sawa.